Mkazi wa mtaa wa Kihonda B Manispaa ya Morogoro, Victoria Mkude mwenye umri wa miaka 32 amesema kushindwa kwao kumuokoa Omary Yahaya mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni mtoto wa mama yake mdogo kumetokana na wingi wa maji, huku mama yake Amina Nkwabi akiwa ameanza kuishiwa nguvu baada ya maji kuingia ndani ya nyumba kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Januari 25 mwaka huu na kusababisha madhara kwa wananchi mkoani Morogoro.
Mimi nilifika hapa
Pole.
naonekana uso, afu mtoto ndo nimemshikilia, yani anashindwa, ni kwa sababu hawezi, ukimnyanyua anyanyuki, kumbe kile kitu kinamkata maeneo haya na kidonda kikubwa. Sasa tumeshindwa kuokoa, ikabidi sasa nimsaidie mama, kwa sababu mama naye alisema kwamba nguvu zimeisha. Ikabidi sasa, kwa sababu mama kuna sehemu aliingia hivi akawa kama ipo chini, mimi ndo mrefu, kwa hiyo akawa anampiga kwenye masikio, akasema mimi mwenyewe nakufa. Nikamwambia mashikilia tu, mimi nitakusaidia. Huku tumemshika mwili wa marehemu. Ndio wale wakaka walipoona maji yamepungua kidogo wakaja pale, hatuwezi kutoka sasa, kila nikifuta kile kiti.
Mama mzazi wa Victoria Mkude, Amina Nkwabi mwenye umri wa miaka 67 akaelezea njia walizoweza kuchukua kuokoa maisha yao, lakini na Omary Yahaya bila mafanikio na kujikuta wakipoteza mjukuu wake.
Kile kibaraza kina nguzo, tulishikilia nguzo na baadaye tulishikia mlango wa chuma. Ule mlango kwa nani, bawaba moja ilikuwa imeng'oka kwa chini, lakini tulishikilia. Sasa yule mtoto alikuwa amekaa kwenye kiti chake na kile kiti kina meza, kuna kimeza hivi, ukimfunga hapa hapa kutoka hawezi kutoka mpaka utoe tena kile kimeza hivi ukiweke chini ndo mtoe. Sasa kumtoa ikawa ni kazi. Kumtoa tunamtoa vipi? Na yeye huwa mara nyingi anainama, hakaagi hivi, huwa anainama. Basi nakazana, mama Sha, mshike kidevu, kushika kidevu afanye hivi. Yaani maji yaliingia, yani maji yanakuja ni kasi, lakini hakunywa maji wala hakuinama kunywa maji kabisa hivi. Ni maji tu akawa anampiga anakunywa, jamani akunywa maji sio kama mara mbili au mara tatu tu, tukamwona mwenzetu amechoka. Baadaye amekufa, katufia sisi hapo tunamuona hivi. Sasa tukazane kumshika kwa sababu akiondoka na mwambie mwili ukiondoka huku upate ni kazi. Maji sasa mimi mwenyewe maji mpaka yananipiga kichwani, maji yako hapa. Tulishika mlango. Yaani hivi mimi mwenyewe mikono, yani mikono yangu mpaka inaniuma. Miguu hii ilikuwa sijui nimebanwa na kitu gani. Huyu mwanangu aliingia kwenye kiti cha marehemu, naye kakatwa mguu, ana kidonda, alienda kushona hospitali ya Sabasaba. Lakini baada ya hapo tuliokolewa na vijana, wakatupandisha juu ya bati. Tulikaa kama lisaa, na kama sio lisaa lakini imepita saa, hasa lilipita lisaa, kwa sababu tulikaa kaa sana wakiwa wanatafuta ni jinsi gani, hasa mimi ndo walikuwa wanaangalia ni jinsi gani mpaka nitateremka kule chini, kwa sababu nipandishe tu. Ni mkaka mmoja mimi amenishika huku na mwingine kanishika huku, mwingine akawa ananisogeza huku mguu. Haya mama kanyaga hapa. Ananyanyua tena mguu mwingine, maana yake mwili wote unanitetemeka. Twende mama, twende mama, mpaka nimefika kwenye bati. Bati hilo ni kichumba kidogo dogo huwa tunaweka mkaa. Nitoke pale nirukie tena kwenye bati la nyumba ambayo ilikuwa imebomoka. Ndio tukaenda kukaa pale. No.
Na wakati huo mwili sasa uko wapi?
Wakati huo mwili tulikuwa tumerushiwa baada ya maji kupungua kidogo, walikuwa wameturushia kamba. Huyu akamfunga marehemu hapa tumboni. Wale wakaka walikuwa juu ya bati, walivuta kwa juu ya bati, wakaenda kulaza nyumba ya pili kwenye juu ya bati. Wakawa wamemfunika pazia. Ndio hivyo.
Juu ya bati.
Juu ya bati. Kile kibaraza kina nguzo. Tulishikilia nguzo na baadaye tulishikia mlango wa chuma. Ule mlango kwa nani, bawaba moja ilikuwa imeng'oka kwa chini, lakini tulishikilia. Sasa yule mtoto alikuwa amekaa kwenye kiti chake na kile kiti kina meza, kuna kimeza hivi, ukimfunga hapa hapa kutoka hawezi kutoka mpaka utoe tena kile kimeza hivi ukiweke chini ndo mtoe. Sasa kumtoa ikawa ni kazi. Kumtoa tunamtoa vipi? Na yeye huwa mara nyingi anainama, hakaagi hivi. Huwa anainama. Basi nakazana, mama Sha, mshike kidevu, kushika kidevu afanye hivi. Yaani maji yaliingia, yani maji yanakuja ni kasi, lakini hakunywa maji wala hakuinama kunywa maji kabisa hivi. Ni maji tu akawa anampiga anakunywa, jamani akunywa maji sio kama mara mbili au mara tatu tu, tukamwona mwenzetu amechoka.
Baadaye amekufa, katufia sisi hapo tunamuona hivi. Sasa tukazane kumshika kwa sababu akiondoka na mwambie mwili ukiondoka huku upate ni kazi. Maji sasa mimi mwenyewe maji mpaka yananipiga kichwani, maji yako hapa. Tulishika mlango. Yaani hivi mimi mwenyewe mikono yangu mpaka inaniuma. Miguu hii ilikuwa sijui nimebanwa na kitu gani. Huyu mwanangu aliingia kwenye kiti cha marehemu, naye kakatwa mguu, ana kidonda, alienda kushona hospitali ya Sabasaba. Lakini baada ya hapo tuliokolewa na vijana wakatupandisha juu ya bati.
Mafuriko hayo hayakuweza kuwaacha salama wakazi wa mtaa wa Kilombero, kata ya Kihonda. Filipina Nyaki mwenye umri wa miaka 64 ambaye amepotezewa mali mbalimbali wakiwemo kuku 350 aliokuwa akiwafuga baada ya kusombwa na maji.
Maji hata kwa kukanyaga sina, siwezi kuingia nyumbani. Kwa hiyo nikashindwa kuingia, lakini nilipofika hapa nikakuta kwamba uharibifu umetokea mkubwa kama hivi. Nyumba imeanguka, hii banda la uani pamoja na mabanda ya kuku ambayo kulikuwa na kuku kama 350 hivi. Kuku wengine walikuwa ni wakubwa tayari, nilikuwa naanza kuuza, wengine walikuwa bado umri wa kati, pamoja na chakula na vyombo na kila kitu vya kuku vimeondoka. Kwa hiyo nimepata hasara kubwa kwa kweli, na sijui, na ukuta wa fence yangu ya kuzunguka nyumba nzima umeanguka kuanzia mbele ya geti mpaka nyuma huko. Kwa hiyo hata sijui kwamba sasa maisha haya naanzaje. Na maana kwa nirudisha nyuma kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba yamekuja mchana haya maji ndio angalau watu wakaweza kujiokoa. Lakini kama yangekuja usiku madhara yalikuwa ni makubwa kuliko hata yale ya Hanang', kwa sababu watu wangefia ndani ya nyumba.
Kwa upande wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kihonda, Hamis Mselem, amesema mafuriko hayo yamesababisha kaya 180 kuharibiwa mali zao ikiwemo chakula.
Kaya zilizoathirika ni karibuni kaya 50 zimekosa vioo kabisa vya nani, yaani vioo vimesombwa na maji na kusababisha watu hao kukosa sehemu za kwenda kujisaidia, na watu hao wanajisaidia kwa majirani. Hali imekuwa tete. Naomba serikali yangu sikivu iweze kutoa msaada haraka iwezekanavyo. Miundo mbinu ya mifereji ambayo ndio kweli ndio kitu kikubwa kinachosababisha matatizo haya, na haya makaravati ambayo yamewekwa kuelekezwa kwa hawa wananchi wangu wa mtaa wangu wa Kihonda B. Nyumba 180 kusombwa na maji na vitu na vyakula viliomo humo ndani.